Yanga, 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 Yanga.
Hakuna. Umeona, kwa sababu Engineer Hersi kaingiza miguu yake yote miwili kwenye timu yake.
Sikilizeni kwa makini.
Mazoezini unamkuta kucheza mwenyewe, hata sometimes anavaa jezi anacheza.
Ehe. Anacheza na wachezaji.
Hiyo ni motisha ya wachezaji, cha kwanza. Cha pili, anaweza ukaona tu Engineer Hersi kapotea. Wewe unajua kaenda wapi? Kaenda kuangalia wachezaji wenye akili.
Kwani viongozi wa Simba hawapotea?
Wanapotea wapi? Wakipotea huko kwa biashara zao.
Wameenda Magomeni Sudani.
Yaani wakipotea kwenye biashara zao. Mimi nakwambia huku kwa wenzetu kwa watani wameacha siasa.
Ila nyie si mna scout?
Scout nani?
Scout yao Yanga.
Yule scout alikuwa shabiki, leo hii tunafanya na kwa scout. Yule kwa shabiki wa Simba. Leo hii ndo nawaambia sasa, yule shabiki wa Simba alikuwa na mapenzi tu ya Simba.
Alikuwa na mapenzi na Simba.
Basi kile kwa sababu mtu tu ana ngozi yake nyeupe basi naona yeye anafaa. Wapi? Yule kawekwa tu siasa zile. Wewe angalia Yanga viongozi wachache na boli linacheza. Njoo kwetu huku. Tumemchukua mtu wa Twanga Pepeta tumemleta kwenye uongozi wa Simba.
Nani huyo?
Asha Baraka kwa maana hiyo.
Sasha Baraka sikuwa kiongozi wa Twanga Pepeta?
Ndio, kwani uongo?
Sasa kwani uongo?
Huyu Simba ujue.
Haijulikani, kuna mtu asijua.
Huyu Simba ujue. Anaongea ukweli.
Kitu kiko wazi.
Yaani sasa hivi Ahmed Ally akiongea anaongea Kiarabu watu hawamuelewi.
Asha Baraka alitoka kwa Twanga Pepeta. Umeona? Asha Baraka akatoka kwa Twanga Pepeta, kaja kuwa mjumbe wa Simba.
Oyo.
Na niyo Try Again mwenyewe alikuwa hataki mwenyekiti. Lakini kivuli. Sio unanielewa?
Ndio.
Kuna wengine unakuta kama Mangungu. Mimi nakwambia tu kweli. Wewe mara au enzi na enzi ushawahi kumsikia Mangungu ana nafasi gani kwenye mpira wa miguu? Au ushasikia Mangungu ni shabiki wa mpira lini?
Tanzania hii.
Tanzania hii? Au ushawahi kumuona yani hata tupate kapicha ka zamani kabisa yuko hata uwanjani anaangalia mpira? Hakuna.
Kuna.
Tafuta picha zake zote yuko kwenye siasa. Leo siasa tumeingiza kwenye mpira. Wanatuchezea akili sisi mashabiki wa mpira. Yaani kitu ambacho sisi tunaenda kuumia, tunateseka, kutuwekea watu ambao sio wa mpira na tunaona. Na mpira ni mchezo wa wazi unaonekana ukichezwa. Wale wachezaji wa Simba ni wazuri mno. Mimi nakwambia chukua kikosi cha Simba kakiweke Yanga, kikosi kinakuwa bora. Chukua kikosi cha Yanga kilete Simba, tunashika nafasi ya 30.
Kwa nini?
Wachezaji ndio watapoteza motisha kabisa.
Kwa nini?
Hakuna motisha.
Motisha imekata ndani ya Simba.
Ina hiyo. Kwani imeanza kukata leo? Msimu unaanza tu sisi. Zimechezwa mechi kama tano, sisi tuliongea hapa. Umeona, lakini watu wakawa wanatembea na fimbo wanatuchapa. Kwani uongo? Hao sasa ndo wale watu wanaenda kutetea vitu vya vibaya. Chawa sisi tunaita. Leo hii chawa wamesababisha timu iko wapi? Leo hii wanasema oh, timu yetu viongozi watatuweza ni wasimame na msimamo wao ule ule kusema timu nzuri. Wasimame na msimamo yao tuwaone.
Mnawataka.
Leo waseme wakae sasa wasifie Simba, wataongea nini? Unaongea kipi? Unaenda kukiongea? Mwanzo sisi tumetoka hapa, watu wanatembea na mifimbo, hatakayeongea, sijui vikwenda vikarudi, si nini na nini. Leo hii atembee mtu na fimbo kama hajajichapa mwenyewe barabarani.
Anachokiongea ukweli, mimi mwenyewe Simba, lakini
Inauma, vitu vinaumiza hivi.
Pole sana Kiwale.
Ndio hivyo tushapoa.
Kiwale, pengine unadhani nini kinatakiwa kifanyike?
Naam. Sisi timu yetu bila kuficha ficha. Toa viongozi, weka wakafanye shughuli zao. Tafuta viongozi wengine wa mpira wa miguu wakae pale, Simba itanyooka. Bila hivyo Simba itakufa.
Kwa masikio ya negative mnaona kama wanaponda wakina GB 64. Mnaona kama wanaponda, lakini wale wanaongea kwa kutaka maslahi ya Simba, kwa kuokoa mamilioni ya Simba wanaoteseka. Sijui unanipata? Kiwala anaposimama, Mchome anapoongea, GB 64 anapoongea, wanaongea kwa kutaka Simba. Kila mtu ana staili yake ya kuongea. Inawezekana Mchome anaongea, anafikisha ujumbe kwa kutumia huu, huyu afikisha ujumbe kwa kutumia hivi. Lengo viongozi wafikie, wajue nini Simba wanatakiwa wafanye. Simba inacheza hii safari tofauti na ya zamani. Simba zamani ilikuwa tishio. Sasa hivi Simba unamshika sharubu, unampiga makofi hapo, unaambia toka. Aibu. Na ukikaa vibaya nawaambia wasipojirekebisha, Engineer Hersi atachukua. Nakupa mfano mmoja. Sio wao kila siku akija yeye mambo ya biashara. Yaani yeye kila siku mambo ya biashara, business, kafungua sub channel, kaja huku. Yaani hakuna mambo anayofanya fanya ya mpira. Sio wetu, si ana maneno, anakaa anatekeleza majukumu yanayotakiwa. Bosi naye atulie, aiongoze ile timu. Bosi wa zamani Mo Dewji na sasa hivi tofauti. Bosi anakaa niseme nisiseme, useme nini wewe unaenda kucheza na Al Ahly kwa ugenini unaenda kushinda? Anatishia watu amani mambo gani? Alishawahi kuongea Mo Dewji kwamba jamani nitawataja wanao ni kuhamisha, lakini kimya. Mimi niwaambie wakikaa vibaya. Wakikaa vibaya. Mimi naongea kwa maslahi ya Simba iwe vizuri, dabi iwe inachangamka kidogo. Dabi ile tumetia aibu. Kwa nini itwe dabi ya tano kwa ubora lakini watu hawajazi? Quality mbovu Simba.
Benchika ni kocha bora brother.
Wanamfukuza.
Nisikilize, Benchika katoka kule, amechukua kwa maana ametufunga sisi kwa bahati bahati, lakini akachukua kombe lake. Akaja akacheza na Al Ahly akachukua ile super nini sijui.
Kweli.
Kaja Simba kwa timu mbovu, naye mwenyewe ukiangalia CV zake ndio hivyo zinashuka. Kwa hiyo anapoporomoshwa na kakutana na Simba yenyewe mongonyo mongonyo, lazima uteremke tu. Gamondi anasimama hataki shobo. Alikuja hamna kitu Argentina. Mvumilie, mtu atakupa tu kilichochanya. Mimi niwaambie wananchi tufurahie, tuwaombee, lakini madunduka nao kidogo wapumue hata.
Hebu pumua kama alivyofanya Kiwale.
Pole sana.
Neno moja kwa Benchika.
Benchika Kila la heri, nampenda sana Benchika.
Kila la heri.
Bonge la kocha. Na tunampoteza kocha mzuri sana kutokana na watu wachache sana. Inaumiza. Benchika kama anaenda, Mungu amjalie aende akapate timu bora, iende ikafanye mashindano makubwa.
Kaka, kasahau shairi usibini mkumbushe.
Mkumbushe.
Limepigwa mpira msako utatoa ama watoi.
Ndio.
Limepigwa mpira msako utatoa ama utoi.
Ndio.
Ya nini sako kwa bako watu walikuwa hoi.
Ndio.
Posti kwetu ni watoto tulijua hawatoboi.
Ndio.
Zile dakika za jioni uede kati ya chuma.
Ndio.
Nijitu bonge la dude umwite kaka jambazi. Si mwingine Master Guede ndo kawatoa machozi.
Ndio.
Mfute, mfute. Pole bwana Kiwale bwana. Kila la heri.
Usiku mwema.
Amina.